بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1446, katika darsa ya kitabu Riyadhus Salihin الإمام الحافظ أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. Tuendelea na babu tauba na tulifikia قول المصنف رحمه الله تعالى قال: وعن عبد الله بن كعب بن مالك، وكان قائد كعب رضي الله عنه من بنيه حين عمي. Imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Ka'b ibn Malik, na huyu alikuwa ni miongoni mwa watoto wa Ka'b bin Malik. Abdullah ibn Ka'b ibn Malik ni mtoto wa Ka'b ibn Malik, na alikuwa ni miongoni mwa watoto wake anayemuongoza Ka'b radhiyallahu anhu alipokuwa kipofu. Bimaana Ka'b bin Malik aliishi katika utu uzima wake akawa kipofu, akapoteza macho. Na hili jambo latokea mtu kuishi wakati mwingine katika utu uzima akapoteza macho. Huyu kijana wake asema, qala sami'tu Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu يحدث بحديثه حين تخلف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك. Mtoto wake ahadithia kutoka kwa baba yake ambaye ni Ka'b bin Malik sahabi. Sasa huyu asema nilimsikia Ka'b bin Malik akusudia baba yake akihadithia hadithi yake au kisa chake alipobaki nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asiende katika vita vya Tabuk. Qala Ka'b, sema Ka'b bin Malik, لم أتخلف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة غزاها قط إلا في غزوة تبوك. Sikubaki nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vyovyote alivyopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa vita vya Tabuk. Vita vya Tabuk mimi nilibaki nyuma. غير أني قد تخلفت في غزوة بدر ولم يعاتب أحد تخلف عنه، إنما خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم والمسلمون يريدون عير قريش حتى جمع الله تعالى بينهم وبين عدوهم على غير ميعاد. Asema isipokuwa sikushiriki katika vita vya Badr. Mimi sikuwahi kushiriki katika vita vya Badr, na hakulaumiwa yoyote ambaye hakushiriki katika vita vya Badr. So Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka pamoja na Waislamu ili kwenda kuuteka msafara wa Makuraish. Allah subhanahu wa ta'ala akakadiria kuwakutanisha na adui zao bila ahadi yoyote ya vita, Bimaana hawakuwa wamekwenda kule kwa ajili ya vita, likatokea jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelikadiria bila ya mipangilio ya kabla ya hapo. Kwa hivyo yote ambaye hakuwahi kuhudhuria katika vita vya Badr hakulaumiwa, sababu asli ya lile jambo lilikuwa si kwenda vitani, ni kwenda kuuteka msafara wa Makuraish. Allah subhanahu wa ta'ala akapitisha amri yake kuwa iwe ni vita. Qala wa laqad shahidtu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam laylat al-aqaba hina tawathaqna 'ala al-islam wama uhibbu anna li biha mashhad badr wa in kanat badrun adhkara fi an-nas minha. Asema na mimi nilishuhudia usiku wa Aqaba, yani kile kiapo pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam tulipoahidi juu ya Uislamu. Ansar walipokwenda wakachukua kiapo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwa watamhami akija zake Madina. Bila shaka siku ile ilikuwa ni adhimu, sababu ilikuwa ndio kugeuka kwa da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufanya hijra Waislamu kwenda Madina, na izza ya Uislamu ilipatikana baada ya hapo. Kwa hivyo sema sipendi kulinganisha hayo na vita vya Badr, ijapokuwa Badr inatajwa zaidi na watu kuliko Aqaba. Yani bimaana sipendelei lau kama sikuhudhuria Aqaba nikahudhuria Badr, natanguliza Aqaba kuliko Badr, kwa sababu yeye aona lile tukio la Aqaba lilikuwa zito zaidi, sababu ndipo alipochukua kiapo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili afanye hijra kuja kwao Madina. Pamoja na kuwa sema Badr ilikuwa yatajika zaidi kwa watu, watu wakitajwa Badr, na mpaka leo wajulikana kuwa masahaba katika masahaba wa bora kabisa ni wale waliohudhuria vita vya Badr. وكان من خبري حين تخلفت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك. Ama habari yangu katika hivi vita vya Tabuk, pale nilipobakia nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anni lam akun qattu aqwa wala aysara minni hina takhallaftu anhu fi tilka alghazwa. Ukweli wa mambo, sikuwa kabisa ni mwenye nguvu ya kipesa, mwenye nguvu katika kiwiliwili changu na pesa na uwezo, kama nilipobakia nyuma katika vita hivi. Yani sikuwa na udhuru wowote, ikiwa ni upande wa fulus na uwezo nilikuwa nao, ikiwa ni upande wa kiwiliwili changu nilikuwa na afya yangu, sina sababu yoyote ya mimi kubakia nyuma. Wallahi ma jama'tu qablaha rahilatayn qattu hatta jama'tuhuma fi tilka alghazwati ولم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يريد غزوة إلا ورى بغيرها. Wallahi sijawahi kuwa na ngamia wawili katu kabla ya hapo, lakini nilikuwa nao wakati huo. Ngamia nilikuwa nao wawili, si mmoja. Alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kuwapiga vita watu, alikuwa akificha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitaka kuwapiga vita watu fulani, hazungumzii vile vita, hazungumzia vingine. Kwa nini? Hii ni katika tactics za vita, sababu akizungumzia kule wale watajitayarisha, na mahali popote pawezekana kuwa na watu ambao si katika wao. Akasikia mtu habari akafikisha kule kuwa matayarishiwa kuwa yuwaja huko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa alikuwa akitaka kuelekea kulia kwa mfano, yeye azungumzia kushoto, azungumzia huku mpaka labda pengine kuna mtu labda pale ataka kuchunguza katika wanafiki ama nani, atakupeleka habari, azipeleka habari kwa kushoto tu. Kisha ikifika siku sasa hiyo ataka kwenda sema jamani, twenda kulia huku, hatuende huku. Kwa hivyo wale maadui Wapatikana wakiwa katika hali ya kuwa hawana nini, hawana habari yoyote kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuaja, isipokuwa akianza kuelekea. Kwa hiyo hawajajitayarisha kiasi ambacho ataleta tabu. Ndio tauria alikuwa akiitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita. ولم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يريد غزوة إلا ورى بغيرها حتى كانت تلك الغزوة. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitaka kupigana katika vita, akificha nia yake kwa kutaja vita vingine mpaka ilipofikia vita hivyo. Faghazaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi harri shadid. Mtume sallallahu alaihi wasallam vita hivi alikwenda katika wakati wa joto kali sana. Joto lilikuwa kali sana, yani ndio wakati wa kuiva tende. Na nataka ufahamu, ukisikia wakati wa kuiva tende katika nchi za Kiarabu huwa ni wakati wa joto kali sana, ni joto kali sana. Kadhalika wastaqbala safaran ba'idan wa mafazan, na kulikuwa na safari ndefu kwenye jangwa. Wastaqbala adadan kathiran, na kukabiliana na idadi kubwa ya adui, sababu wa Roma walikuwa wengi. Kabla ya hapo Ghazwat Mu'ta walikuja 200,000, idadi ya watu 200,000, wakapambana na masahaba 4,000. Walisikia wapi 200,000 kwa 4,000? Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hivi vita ni lazima ajiandae kisawasawa. Kwa hiyo hapa hakuna kuficha, sio nasema kushoto nenda kulia, twenda huko, twenda zetu kupambana Tabuk. Kila mtu awe tayari katika akili yake, ajue kuwa sisi twenda katika vita kwenye joto na mahali ni mbali, sio tuzungumzie mahali karibu kisha ikifika wakati nikiwaambia twendeni iwe silikuwa tufikiria ni hapa bwana, tujiandaa vizuri. Twenda zetu Tabuk kupambana na Waroma wazi wazi. Kwa hiyo kila mmoja wenu ajitayarishe na kujiandaa katika hivi vita. Na ulikuwa wakati mgumu sana, jangwa, joto, na idadi ya maadui ni wengi, na mbali na hapo kulikuwa na uzito mkubwa sana katika kuliandaa hili jeshi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akalitangaza wazi, fajalla lilmuslimina amrahum liyataahabu uhbata ghazwihim fa akhbarahum biwajhihim alladhi yuridu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatangazia Waislamu kwa uwazi kule wanapoelekea ili wajitayarishe kwa vita. والمسلمون مع رسول الله صلى الله عليه وسلم كثير ولا يجمعهم كتاب حافظ يريد بذلك الديوان. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hivi vita alifuatwa na Waislamu wengi ambao hangeweza kuorodhesha katika daftari. Wakati ule alikuwa hakujaanza kuorodheshwa wanajeshi katika daftari, kinyume na wakati wa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu aliweka ad-dawawin, ikawa wana listi ya wale wanajeshi, nani amekwenda, wangapi, wakawa na dawawin. Lakini wakati ule ilikuwa hakuna daftari. Ka'b asema, qala Ka'b faqalla rajulun yuridu an yataghayyaba illa dhanna anna dhalika sayakhfa bihi ma lam yanzil fihi wahyun min Allah. Ka'b ongezea sema, mtu yoyote aliyetaka kubaki nyuma siku hiyo, kwa ule wingi wa watu wanaokwenda, aona kuwa jambo lake hilo litafichika tu, yani hata nikakaa hapa hawezi kujua Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawezi kujua, nabaki nyuma, watu waache waende mbali, kufilie mbali huko, natakia nini mimi? Wanafiki wakaona hivyo, kwa mimi nitabaki nyuma hapa, waache wende, si wako wengi bwana, sitojulikana kama mimi sikwenda, isipokuwa Allah atakapoteremsha wahi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi utaibika.
Lakini lau kama ni hivi hivi kiubinadamu hutojulikana kuwa umebaki nyuma. وغزا رسول الله صلى الله عليه وسلم تلك الغزوة حين طابت الثمار والظلال فأنا إليها أصعر. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana vita hivyo wakati ambapo matunda yalikuwa yameiva, ni wakati watende kuiva kwenye joto, sababu lile joto huivisha matunda, na kivuli chaonekana kizuri kabisa wakati wa joto, tafuta kivuli. Na mimi nilikuwa na mili katika jambo hili la kupumzika na kula matunda pale, nafsi yangu yataka aeleza udhaifu wake. Qala fatajahaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walmuslimuna ma'ahu watafiqtu aghdu likay atajahaza ma'ahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake walijitayarisha kwa ajili ya vita, na mimi nikawa natoka ili kujitayarisha pamoja na wao. Asubuhi naenda sema nitajitayarisha, wacha nikajitayarisha na mimi pia niondoke na wao. Faarji'u wa lam aqdi shay'an, lakini nilirudi, nikirudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sijafanya chochote, sijajitayarisha, sijafanya kitu. Wa aqulu fi nafsi ana qadirun ala dhalika idha aradtu, kisha najiambia nafsi yangu, naweza mikufanya bwana, wakati wowote nikitaka nitajitayarisha, nitaondoka. Kwani kitu gani kikubwa? Safari tu. Falam yazal yatamada bi hatta istamarra bin nas aljiddu, hivyo hivyo najichelewesha, najipa amal na matarajio mpaka watu wakawa tayari na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu wakaondoka, na mimi sijajitayarisha chochote. Fa asbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghadiyan wal muslimuna ma'ahu wa lam aqdi min jihazi shay'a, sijitayarisha chochote. Watu washakuwa tayari, hao wenda, na mimi bado sijitayarisha chochote. Thumma ghadawtu faraja'tu wa lam aqdi shay'an. Asubuhi baada ya kuwa wao washaondoka, nilitoka ili kujitayarisha, lakini nikirudi narudi bila ya kujifanyia chochote, sijajitayarisha kitu. Kwa hivyo siku zikawa zaenda. Si wako watu wa namna hii yani. Hapa tupata funzo. Kuna mtu atakufanya kitu, baadaye tafanya, nitafanya, nitafanya, mpaka wakati ushaisha na hujafanya chochote. Sahaba sema mimi sijafanya chochote. Falam yazal yatamada bi hatta asra'u wa tafarata alghazw. Asubuhi ya pili atoka akirudi hamna chochote. Hivyo hivyo hali yangu mpaka wakawa wametoweka kabisa na nikakosa hivyo vita. Ushakwenda ushafika huko. Fahamamtu an artahila faudrikahum faya laitani fa'altu. Asema hata hivyo nilitiania kuondoka na kuwapata njiani, hata kama wakiwa warudi, niende niwapate njiani wakiwa warudi, laiti kuwa ningefanya hivyo. Thumma lam yuqaddar dhalika li, lakini sikukadiriwa hilo, sikuweza kwenda, hata sikwenda huko. فطفقت إذا خرجت في الناس بعد خروج رسول الله صلى الله عليه وسلم يحزنني أني لا أرى لي أسوة. Lakini baada ya kuondoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilipokuwa nikitoka nje Madina pale natembea tembea baina ya watu waliobaki, jambo ambalo lilikuwa likinihuzunisha sana, sikumuona mtu yoyote ambaye kidogo aweza kunipa moyo, na fulani pia mbaki, na fulani pia, mbona fulani pia mbaki? Yani mtu ambaye atakuwa ni mfano kwangu mimi katika kubaki nyuma. Illa rajulan maghmusan alayhi fi nifaq, isipokuwa mtu ambaye amevama katika unafiki, ajulikana kuwa huyu ni munafiki. Ndio alikuwa nikikutana na wanafiki tu pale. Hebu fikiria uko Madina unakutana na wanafiki, mnafiki yule.
Oh, mnafiki mwingine. Sasa mimi naketi kwa wanafiki wanafiki tu hapo. Yaani mijitu minafiki tu ndio iko pale. Hakuna mtu aweza kumwona so, huyu angalau kidogo ana afadhali. Kila ninayekutana naye mnafiki. Na walikuwa wakijulikana wengine, wajulikana yule fulani mnafiki tu, yule si katika wao wao tu. Kwa hili jambo likawa la muhuzunisha sana. Bimaana hapishani njiani na watu wa maana. Anaopishana nao njiani ni watu wanafiki wanafiki tu. Au rajulan mimman adhara Allah ta'ala min ad-du'afa, au wale watu ambao wamepatiwa udhuru na Allah subhanahu wa ta'ala katika watu madhaifu, kiwete labda, kipofu. Sasa kiangalia hivi, mimi nakutana na vipofu tu. Kiangalia hivi nakutana na watu madhaifu maskini hawawezi kwenda vitani, ndio mimi niko na wao. Asema walam yadhkurni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta balagha Tabuk, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakunikumbuka mimi mpaka alipofika Tabuk, hakunitaja wala hakunikumbuka. Na hii atakuwa ameelezewa na wale waliokwenda. Mtume salama hukutaja mpaka alipofika Tabuk. Faqala wa huwa jalisun fil qaumi bitabuk, alipofika Tabuk Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amekaa pamoja na watu na masahaba wake huko Tabuk, akasema ma fa'ala Ka'b ibn Malik, Ka'b amfanya nini? Mbona simuoni Ka'b? Labda pengine ampatikana na jambo, ana udhuru, mbona simuoni Ka'b? Faqala rajulun min bani Salima ya Rasul Allah habasahu burdahu wan-nadharu fi atfayhi. Faqala lahu Muadh ibn Jabal bi'sa ma qult, wallahi ya Rasul Allah ma alimna alayhi illa khayran. Ka'b radhiyallahu anhu alipouliziwa bwana mmoja katika kabila la Bani Salama akamwambia Rasulullah, amezuiliwa na nguo yake na kuangalia wanawake tu kule, na keti na mke wake, na kibri kilichomfanya abaki tu kule. Muadh ibn Jabal akamwambia yule bwana jambo ovu sana alilolisema kuhusu Ka'b. Ka'b hayuko hivyo. Wallahi ya Rasulullah, hatujui chochote isipokuwa khairi. Fasakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza. Fabaina huwa ala dhalika raa rajulan mubyidan yazulu bihi as-sarab. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali kama ile akitizama kwa mbali akamwona mtu amevaa nguo nyeupe akiwa katika mazigazi kwa mbali, kama mfano wa maji kwenye jangwa huona kwa mbali, lakini hakuna maji, ni mtu yupita yuaje. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kun aba Khaythama, kuwa Abu Khaythama, ni atamani yule mtu awe ni Abu Khaythama radhiyallahu anhu. Fa idha huwa Abu Khaythama al-Ansari wa huwa alladhi tasaddaqa bi sa'i at-tamr hina lamazahu al-munafiqun, na yeye akawa ni Abu Khaythama al-Ansari. Huyu bwana alitoa pishi moja ya tende kama kilo 2.5 katika hivi vita, ndio mchango wake. Wanafiki wakawa wamfanyia dhihaka, huyo hana cha kutoa isipokuwa hiki tu bwana, Allah yuwatakia nini tende zako wewe? Wakawa wamfanyia istihza. Qala Ka'b radhiyallahu anhu asema فلما بلغني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد توجه قافلا من تبوك حضرني بثي. Iliponifikia habari wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekea na msafara wake kutoka Tabuk arudi zake Madina, hapo ndio huzuni mkubwa ukaniingia katika moyo wangu.
Fatafiqtu atadhakkaru alkadhib, nikaanza kufikiria uongo wa kusema, nitamdanganya vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimwambie nini leo? Wa aqulu bima akhruju min sakhatihi ghadan, kesho ataingia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitajiepusha vipi na ghadhabu za Mtume sallallahu alaihi wasallam kesho? Mimi najua atakuja akiwa na hasira dhidi yangu. Wa asta'inu ala dhalika bikulli dhi ra'yin min ahli, nikachukua nasaha kwa kila mwenye maoni na busara katika jamaa zangu kuhusu jambo hili, na washauri bwana, shauri mke wake, shauri. Falamma qila inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad adalla qadiman, nilipoambiwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ashafika bwana, ashaingia Madina. Zaha anni albatil hatta araftu anni lan anjua minhu bishay'in abada, zile rai zote za uongo zile na upuzi zikaniruka, kawa siwezi. Faajma'tu sidqahu wa asbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qadiman, nikaona kuwa ule uongo ni tatizo, hivyo nikaamua kusema ukweli tu, sina sababu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika asubuhi. Wakana idha qadima min safarin bada'a bil masjid faraka'a fihi rak'atayn thumma jalasa linnas. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akifika Madina, kitu cha kwanza mwanzo huanza na msikiti, akaswali rakaa mbili, kisha akakaa pamoja na masahaba wake. Falamma fa'ala dhalika ja'ahu al-mukhallafuna ya'tadhiruna ilayhi wa yahlifuna lahu, alipofanya hivyo walikuja wale waliobakia nyuma wakaapa, kila mmoja iwapo, wallahi ya Rasulullah, nilikuwa na kazi, nilikuwa na hili, nilikuwa na udhuru huu, waapa. Wakanu bid'an wa 80 rajulan, na walikuwa watu zaidi ya 80 katika wanafiki. Faqabila minhum alaniyatahum wabaya'ahum wastaghfara lahum wawakala sarairahum ila Allah ta'ala hatta ji'tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali nyudhuru zao, akachukua bai'a kwao, akawaombea msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akawaachia siri zao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi umeniambia una udhuru, sawa, kwa dhahiri yako una udhuru, sawa, nenda bwana, mimi nina udhuru na nenda, sawa. Hata jitu, mpaka ikafika zamu yangu sasa. Falamma sallamtu tabassama tabassuma almughdab, asema nilipomsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam akatabasamu tabasamu ya mwenye hasira. Thumma qala ta'ala, kisha akasema njoo. Fajitu amshi hatta jalastu baina yadayhi, nikaja huku natembea mpaka nikakaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala li ma khallafaka alam takun qad ibta'ta dhahraka, akaniuliza ni kitu gani kilichokufanya usije pamoja na sisi? Wewe hukuwa umenunua mnyama wa kukubeba kwa ajili ya hivi vita, bimaana usilikuwa umejitayarisha, mbona hukuja? Qala qultu ya Rasul Allah inni wallahi qala qultu ya Rasul Allah inni wallahi law jalastu 'inda ghayrika min ahli ad-dunya لرأيت أني سأخرج من سخطه بعذر لقد أعطيت جدلا.
Ya Rasulullah, lau kama ningelikuwa mbele ya mtu yoyote asiyekuwa wewe katika watu wa dunia, ningeliona njia ya kujitoa katika hasira zake kwa udhuru. Allah subhanahu wa ta'ala amenipa ulimi, najua namna ya kujitetea. Ulimi wangu mzuri sana kujitetea. Walakinni wallahi laqad alimtu la in haddathtuka al-yawma haditha kadhibin tarda bihi anni la yushikanna Allahu an yuskhitaka alayya. Lakini wallahi ya Rasulullah, najua naweza kuzungumza leo mazungumzo ya uongo utaniridhia, lakini itakaribia Allah subhanahu wa ta'ala atakufanya unikasirikie mimi kwa uongo nitakaokuambia. Wa in haddathtuka haditha sidqin tajidu alayya fihi inni la arju fihi uqba Allah azza wa jalla. Na nikwambia maneno ya kweli ya Rasulullah utanikasirikia najua, lakini natarajia mwisho mzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi ma kana li min udhr, sina udhuru wote wallahi. Wallahi ma kuntu qattu aqwa wala aysara minni hina takhallaftu anka. Wallahi ya Rasulullah, sijakuwa na nguvu na wepesi kuliko wakati nilipobakia nyuma na kukuacha wewe na masahaba kwenda vita hivi. Qala faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amma hadha faqad sadaqa. Kwa wale wanafiki walikuwa wafikiria Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui kama ni waongo. Wallahi alikuwa yajua, lakini akiwahukumu kwa dhahir akasema ama huyu amesema kweli, yani Kaab amesema kweli, faqum hatta yaqdi Allahu fik. Kisha akamwambia Kaab, ondoka, simama mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atakapohukumu kuhusu wewe. Baada ya kutoka hapo, qala wasara rijalun min bani Salima fattaba'uni faqalu li, wakaja watu katika kabila la Bani Salima wakanifuata, kisha wakaniambia, wallahi ma alimnaka adhnabta dhanban qabla hadha laqad a'jazta fi an la takuna i'tadharta ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bima i'tadhara ilayhi almukhallafun faqad kana kafika dhanbaka istighfaru rasulillahi sallallahu alayhi wasallam lak. Wale mabwana akamwambia, wallahi Ka'b, hatujajua kuwa wewe umefanya dhambi kabla ya hili, hatuja kuona na kosa lolote kabla ya hili. Yani hivi ulikosa kutoa udhuru kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama walivyotoa wale wengine udhuru wao, na Mtume sallallahu alaihi wasallam angekuombea istighfar na ile istighfar ingekutosheleza wewe. Hakuna haja ya wewe kwenda kusema ukweli pale kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akakukasirikia. Qala fa wallahi ma zalu yuannibunani hatta aradtu an arji'a ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa ukadhiba nafsi. Asema wallahi waliendelea kunilaumu mpaka nilifikiria mara mbili nirudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutoa udhuru, nikajikosoe, nikasema pale nilikwambia urongo lakini ukweli ni huu. Nikawa na hamu ya kufanya hivyo. Thumma qultu lahum hal laqiya hadha ma'i min ahad, kisha nikawauliza, je, kuna mwingine yoyote aliyepatwa kama mimi hivi, alifanya hivi, alisema ukweli akaambiwa hivi? Qalu na'am, kaambia ndio. Laqiyahu ma'aka rajulani qala mithla ma qulta, kuna watu wawili wamekutana kama ile ulikuta wewe na walisema kama ulivyosema. Waqila lahuma mithla ma qila lak, wakaambiwa kama ulivyoambiwa wewe. Qala qultu man huma, nikauliza nani hao wawili? Qalu Murara ibn Rabi' al-Amri wa Hilal ibn Umayya al-Waqifi, hao watu wawili wamepatwa na hilo. Qala fadhakaru li rajulaini salihaini qad shahida badran fihima uswatun, wakanitajia watu wawili wema, watu wema hawa wawili, na hawa Nilikuwa na mfano mzuri kwa wao. Qala famadaitu hina dhakaruhu mali, basi mimi sikubadilisha msimamo wangu waliponitajia hao watu wawili, tuko na wenzetu. Qala wanaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an kalamina ayuha thalathatu min baini man takhallafa anhum. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakataza Waislamu kuzungumza na sisi watu watatu peke yetu katika waliobakia nyuma katika vita hivyo. Qala fajtanabana an-nasu au qala taghayyaru lana hatta tanakkarat li fi nafsi al-ard fama hiya bil ard allati a'rifu. Asema watu wakatubadilikia ghafla mpaka ikafikia hali na hisi hii ardhi sio ile ardhi ninayoijua, kwa ile dhiki iliyompata Ka'b radhiyallahu anhu. Falabithna ala dhalika 50 layla, tukabakia katika hali hii siku 50. Fa amma sahibaya fastakana waqa'ada fi buyutihima yabkiyani, ama wale wenzangu wawili walibaki katika majumba yao wamedhoofika, walia kila siku walia. Wa amma ana fakuntu ashabba alqawm wa ajladahum fakuntu akhruju fa ashhadu as-salata ma'a almuslimin, lakini mimi nilikuwa mdogo wao na mkakamavu zaidi, kwa nilikuwa nikienda kuswali pamoja na Waislamu na nilikuwa natembea masokoni. Wa atufu fil aswaq wala yukallimuni ahad, hakuna hata mtu mmoja zungumza na mimi. Wa ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa usallimu alayhi wa huwa fi majlisihi ba'da as-salah, naja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam namsalimia alipokuwa akikaa katika kikao chake baada ya swala. Faaqulu fi nafsi hal harraka shafatayhi biraddi salami am la, kisha najiambia nafsi yangu, Mtume sallam kweli alitikisa mdomo wake kuitikia salamu yangu au la, anirudishia salamu au la. Thumma usalli qariban minhu wa usariquhu an-nadhar, kisha nilikuwa nikiswali karibu na yeye, kisha naiba kumtizama, namtizama kwa kuiba. Fa idha aqbaltu ala salati nadhara ilayya wa idha iltafattu nahwahu a'rada anni, nikielekea katika swala yangu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akinitizama, lakini nilipokuwa namwangalia yeye alikuwa akigeuza uso wake alayhi salatu wassalam. Hatta idha tala dhalika alayya min jafwati almuslimin mashaytu hatta tasawwartu jidara ha'iti Abi Qatada wa huwa ibn ammi wa ahabbu an-nasi ilayya. Hali hiyo ya watu ilipokuwa ngumu, ikachukua muda mrefu, nilikwenda mpaka kwenye ukuta wa bustani la Abu Qatada ambaye ni ibn ammi yangu, nilikuwa nikimpenda sana. Nikaruka ukuta, nikiruka ukuta namkuta mtoto wa ammi yangu Abu Qatada yuko ndani. Fasallamtu alayhi fawallahi ma radda alayhi salam, nikamsalimia, wallahi hakunirudishia salamu, akanyamaza kimya tu. Faqultu lahu ya Aba Qatada anshuduka billah hal ta'lamuni uhibbu Allah wa rasulahu sallallahu alaihi wasallam, Kaambia ewe Abu Qatada, nakuomba kwa ajili ya Allah, je, wajua kuwa mimi nampenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake? Fasakata, akanyamaza hakunijibu. Fa'udtu fanashattuhu fasakata, fa'udtu fanashattuhu, mara tatu nikamwambia haya maneno. Faqala Allahu wa rasuluhu a'lam, akamwambia Allah na mtume wake ndio wanaojua zaidi. Fafadat ainai, nikashindwa kujizuia, nikaanza kulia. Watawallaitu hatta tasawwartu aljidar, nikaondoka nikaruka ukuta. Fabainama au fabaina ana amshi fi suq almadina idha nabatiy min nabati ahli ash-sham mimman qadima bit-ta'ami yabi'uhu bil-madinati yaqul, nikiwa katika hali kama hii natembea sokoni Madina, mara nikaona mkulima wa Kinasara Kutoka Sham amekuja kuuza nafaka zake Madina. Yule bwana alikuwa yuwasema, man yadullu ala Ka'b ibn Malik, nani atanipeleka kwa Ka'b ibn Malik? Fatafiqa an-nasu yushiruna lahu ilayya hatta jaani fadafa'a ilayya kitaban min malik Ghassan. Watu wakawa wamnyoshea vidole, akanijua, akaja akanipa barua kutoka kwa mfalme wa Ghassan. Mfalme Mnasara amletea barua Ka'b bin Malik. Wa kuntu katiban, na mimi nilikuwa ni msomi, najua kusoma. Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu alikuwa yuwajua kuandika na yuwajua kusoma. Yule bwana mfalme wa Ghassan alipata habari kuwa Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu amekatwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu hawazungumzi naye. Qala faqara'tu fa idha fihi, nikaisoma ile barua, ndani yake iliandikwa maneno yafuatayo: amma ba'd fa innahu qad balaghna anna sahibaka qad jafaka wa lam yaj'alaka Allahu bidari hawanin wala madhi'atin. Ama baada ya salamu, nimepata habari kuwa rafiki yako, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekufanyia ubaya, amekufanyia ususuavu. Hata hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hata kuacha kuishi katika sehemu ambayo umedhalilishwa na haki yako kupotea. Falhaq bina nuwasik, hivyo jiunge na sisi tutakuliwaza. Huyu bwana amtaka Ka'b bin Malik aondoke Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aende kwake katika nchi ya kafiri. Subhanallah, pamoja na ile hali ngumu aliyokuwa nao Ka'b akiwa Madina, hali nzito kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hazungumzi naye wala masahaba, na huyu mfalme ndio anayemwalika. Faqultu hina qara'tuha, nikajiambia wakati ndipo isoma ile barua, wa hadhihi aidan min albala, na hii pia mbalaa nyingine, hii pia ni katika balaa. Fatayammamtu biha at-tanur fasajartuha, isije ikanighuri barua. Hapo hapo akasema nikakusudia kwenye tanur, nikaitia kwenye moto, nikaichoma ile barua, hata kuisikiliza wala kuijibu ile barua, akaichoma kwa moto. Hatta idha madat 40 min al-50 wastalbatha al-wahyu idha rasulullah sallallahu alayhi idha rasul rasulillah sallallahu alayhi wasallam yatini faqal, zikapita siku 40 katika zile 50, akaja mjumbe wa Mtume sallallahu alayhi wasallam akaniambia, inna rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'muruka an ta'tazila imra'atak, Mtume sallallahu alayhi wasallam akuamuru ujitenge na mke wako. Faqultu utalliquha am madha af'al? Ka'b asema mimi nikasema nimtaliki au nifanyeje, nimwache nimpe talaka? Faqala la bal i'tazilha fala taqrabannaha, akamwambia la, kaa mbali naye usimkaribie. Wa arsala ila sahibayya bimithli dhalika, na wenzangu wawili pia wakatumiwa salamu hizo hizo. Faqultu limraati ilhaqi bi ahliki fakuni indahum hatta yaqdi Allah fi hadha al-amr, nikamwambia mke wangu nenda wewe kwa wazazi wako mpaka Allah ahukumu katika jambo hili. Fajaat imra'atu Hilal ibn Umayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqalat lahu ya Rasulullah inna Hilal ibn Umayya shaykhun da'i'un laysa lahu khadim. Huyu mke wake akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, Hilal ni mtu mzima hajiwezi na hana mtumishi wa kumwangalia. Fahal takrahu an akhdumahu, je itachukiza mimi nikimtumikia yeye? Qala la walakin la yaqrabannaki, akamwambia la, mtumikie lakini asikukaribie. Faqala innahu wallahi ma bihi min harakatin ila shay, yule mwanamke akasema wallahi ya Rasulullah, hana matamanio ya chochote yule bwana. Wa wallahi ma zala yabki mundu kana min amrihi, منذ كان من أمره ما كان إلى يومه هذا. Hilal siku zote alikuwa yuwalia kuanzia ile siku ulipopatikana ili jambo mpaka leo, yeye yuwalia tu. Faqala li ba'd ahli, Ka'b sema na mimi baadhi ya jamaa zangu wakanifuata wakaniambia, law ista'dhanta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi imra'atika faqad adhina limra'ati Hilal ibn Umayya an takhdumahu. Lau na wewe pia ungeomba ruhusa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya mkeo kama vile alivyomruhusu mke wa Hilal kumtumikia. Faqultu la asta'dhinu fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wallahi siwezi kwenda kumtaka ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mke wangu. Wama yudrini madha yaqulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha sta'dhantu, najuaje atanijibu nini mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam nikimwomba idhni. Wa ana rajulun shabun, na nataka mfahamu mimi ni kijana, mimi ni kijana, mke wangu akiwa nyumbani chaweza kutokea chochote. Qala falabittu bidhalika 10 layalin fakamula lana 50 laylatan min hina nuhiya an kalamina. Kabaki katika hali hizo siku 10 nyingine za ziada, siku zimekamilika hizo 50. Tukiwa katika hali kama hii, watu wamekatazwa kuzungumza na sisi, watu wamekatazwa kuzungumza na sisi. Thumma sallaitu salata al-fajr sabaha 50 laylatan ala dhahri baitin min buyutina, kisha nikaswali swala ya alfajiri juu ya nyumba katika nyumba zetu peke yangu kule. Fabaina ana jalisun ala alhali allati dhakara Allah ta'ala minna, nikiwa nimekaa katika ile hali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kuhusu sisi. Qad dhaqat alayya nafsi wa dhaqat alayya al-ardu bima rahabat, nasikia dhiki katika nafsi yangu, ardhi pamoja na kuwa ilikuwa kunjufu mimi naiona ndogo kwa ile dhiki niliyokuwa nayo. Nikiwa katika hali kama ile nimekaa na huzuni, sami'tu sawta sarikhin awfa ala sal'in yaqulu bi'a'la sawtihi ya Ka'b ibn Malik abshir, fakharartu sajidan وعرفت أنه قد جاء فرج. Nikasikia sauti ya bwana mmoja amepanda juu ya jabali kwa sauti ya juu akaniita, ya Ka'b, ya Ka'b ibn Malik abshir, nakupa bishara. Kwa hilo neno fakharartu sajidan, nikapomoka chini nikamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala sujudu shukr. Wa araftu annahu qad jaa faraj, nikajua ni faraja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. فآذن رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس بتوبة الله عز وجل علينا حين صلى صلاة الفجر، فذهب الناس يبشروننا. Mtume صلى الله عليه وسلم aliwatangazia watu msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu aliposwali salatu al-fajr. Kila mmoja katika masahaba alikuwa mpendia khairi mwenzake, wakawa tubashiria sisi. Fadhahaba qibala sahibayya mubashiruna wa rakadha rajulun ilayya farasan wa sa'a sa'in min aslama qibali wa awfa ala aljabal. Wale wenzangu wawili wakaenda watu kuwabashiria mbio, na kwangu mimi akaja bwana mmoja akiwa juu ya farasi katika kabila la Aslam. Wa aufa ala aljabal, na kuna mwingine akakimbia katika kabila la Aslam akapanda juu ya jabali. Fakana sautu asra'a min alfaras, kila mmoja atakaye awe wa mwanzo kumbashiria, lakini sauti ikafika mbele zaidi kuliko farasi. Falamma jaani alladhi sami'tu sawtahu yubashshiruni, Naza'tu lahu thawbayya fakasawtuhuma iyyahu bibisharatihi wallahi ma amliku ghayrahuma yawma idhin. Alipokuja yule bwana kunibashiria, yule bwana alinyanyua sauti yake, nikatoa nguo yangu iliyokuwa katika mwili wangu nikampa zawadi kwa ile bishara aliyonipa. Wallahi sikuwa na miliki isipokuwa nguo hiyo peke yake. Wasta'abtu thawbaini falabistuhuma, nikaomba nguo mbili nikazivaa badala yake. Kwa hivyo akazima nguo avae. Wantalaqtu ataammamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nikatoka naelekea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yatalaqani an-nas fawjan fawjan yuhanniunani bitauba, watu wakawa waje kwa makundi kunipa pongezi kwa tauba iliyokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa msamaha wake. Wayakuluna li litahnika taubatullahi alayk, wanipongeza kwa tauba ya Allah alinikubalia mimi msamaha wa Allah. Hatta dakhaltu almasjida, mpaka nikaingia msikitini. Fa idha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jalisun hawlahu an-nas, kamkuta Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa, watu wamemzunguka. Faqama Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu yuharwilu hatta safahani wa hannani. Akasimama sahaba Talha ibn Ubaidillah katika muhajirun mbio, akanipa mkono na kunipa pongezi. Wallahi ma qama rajulun min almuhajirin ghayruhu, hakuna yote katika muhajirun aliyosimama isipokuwa yeye peke yake. Fakana Ka'b la yansaha li Talha, Ka'b hakusahau hii fadhila, ikawa yomkumbuka Talha kila wakati akikumbuka ile tukio. Qala Ka'b falamma sallamtu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala wa huwa yabruqu wajhuhu min as-surur, nilipomsalimia Mtume sallallahu alayhi wasallam akaniambia hali ya kuwa uso wake wang'ara kwa furaha, abshir bi khairi yawmin marra alayka mudh waladatka ummuk, na kubashiria kwa siku bora kabisa iliyopita kwako wewe Kaab kutoka uzaliwe na mama yako. Faqultu amin indika ya Rasulullah am min indillah, bishara hiyo yatoka kwako ya Rasulullah au kutoka kwa Allah? Qala la bal min indillah azza wa jalla, ambia la, bali bishara hii yatoka kwa Allah azza wa jalla. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سر استنار وجهه حتى كأن وجهه قطعة قمر. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na furaha uso wake hung'aa mpaka huwa kama mfano wa kipande cha mwezi kwa namna unavong'ara. Wa kunna na'rifu dhalika minhu, na sisi tulikuwa tukijua kwa ishara hiyo kuwa na furaha. Falamma jalastu baina yadayhi qultu, nilipokaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nikamwambia, ya Rasulullah, inna min taubati an ankhali'a min mali sadaqatan ila Allah wa ila rasuli, katika tauba yangu najitolea mali yangu yote yote sadaqa kwa ajili ya Allah na mtume wake. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amsik alayka ba'd malika fahuwa khairun lak, Mtume sallam akaniambia bakisha baadhi ya mali yako ni bora kwako wewe. Faqultu inni umsiku sahmi alladhi bi Khaybar, nitalizuia fungu langu la Khaybar peke yake. Wa qultu ya Rasulullah, na hapa kuna funzo zuri sana. Faqultu ya Rasulullah inna Allah ta'ala inma anjani bis-sidq. Ya Rasulullah, Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameniokoa kwa sababu ya ukweli, sababu ya ule ukweli ndio usema. Wa inna min taubati, na katika tauba yangu na kuahidi, an la uhadditha illa sidqan ma baqitu, sitazungumza isipokuwa ukweli maadamu niko hai. Fa wallahi ma alimtu ahadan min almuslimin ablahu Allah ta'ala fi sidqi alhadithi منذ ذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن مما أبلاني الله تعالى. Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu wa ardhah akieleza tukio hili asema, wallahi sijui mtu yoyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtahini kwa ule ukweli aliyokuwa nao, kwa ule ukweli aliozungumza, akamsaidia kwa kusema ukweli kuliko mimi. Tangu niliposema ukweli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo sijaona mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemuokoa na ukweli kama alivyoniokoa mimi. Thumma qala radiyallahu anhu ardhah, wallahi ma ta'ammadtu kidhbatan منذ قلت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم إلى يومي هذا. Wallahi sijakusudia kusema uongo hata siku moja kutoka nimwambie haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo. Wa inni la arju an yahfadhani Allah ta'ala fima baqi, na mimi nataraji Allah subhanahu wa ta'ala atanihifadhi katika kile kilichobakia katika umri wangu. Qala fa anzala Allah ta'ala, Allah akateremsha hizi aya, laqad taba Allahu ala an-nabiy wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-'usra hatta balagh innahu bihim ra'ufur rahim. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت حتى بلغ اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. قال كعب: والله ما أنعم الله علي من نعمة قط بعد أن هداني الله للإسلام أعظم في نفسي من صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم أن لا أكون كذبته فأهلك كما هلك الذين كذبوا. Wallahi hajanineemesha Allah neema katu kubwa zaidi baada ya kuniongoza mimi katika Uislamu, neema kubwa zaidi ya mimi kuwa mkweli mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na nisiseme uongo, nikaangamia pamoja na wale walioangamia waliposema uongo. Inna Allah ta'ala qala lilladhina kadhabu hina anzala alwahya sharra ma qala li ahadin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala aliwaambia wale waliosema uongo pale wahi ulipoteremka maneno makali sana, maneno ya shari ambayo hajamzungumza mtu kama hayo. Faqala Allah ta'ala sayahlifuna billahi lakum idha inqalabtum ilayhim litu'ridu anhum fa'aridu anhum innahum rijs. Allah akawaita wanafiki kuwa ni najis, rijis. Wa ma'wahum jahannam jazaan bima kanu yaksibun. Yahlifuna lakum litardhaw anhum fa in tardhaw anhum fa inna Allaha la yarda 'anil qawmil fasiqin. Akawaita fusaq, wakafedheheka katika sura at-Tauba. Qala Ka'b: kunna khulifna ayuha thalathatu عن أمر أولئك الذين قبل منهم رسول الله صلى الله عليه وسلم حين حلفوا له فبايعهم واستغفر لهم وأرجع رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرنا حتى قضى الله تعالى فيه بذلك. قال الله تعالى: وعلى الثلاثة الذين خلفوا، وليس الذي ذكر مما خلفنا تخلفنا عن الغزو. Ka'b رضي الله عنه wasema, sisi watu watatu tuliwachwa nyuma, yani tuliwachwa tukawekwa kando jambo letu.
Walipoapa walioapa, Mtume salama akawapa bai'a, akaombea istighfar, jambo letu likawekwa kando, na ndio iliyotajwa katika aya wa ala thalathati alladhina khulifu. Khulifu bimaana lile jambo lao limewekwa kando, watu wakawakata, wakawekwa jambo lao mpaka itakapoteremka amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala haikusudiwi kule kubaki nyuma katika vile vita katika hii aya. Wa inma huwa takhlifuhu iyana wa irja'uhu amrana amman halafa lahu wa'tadhara ilayhi faqabila minhu. Kinachokusudiwa hapa ni kule kutubakisha sisi jambo letu pale alipowakubalia wale walioapa na kutoa udhuru, akakubali nyudhuru zao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal hadith muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kharaja fi ghazwati Tabuk yawm al-khamis wa kana yuhibbu an yakhruja yawm al-khamis. Mtume sallam alikuwa akipenda zaidi katika safari kutoka siku ya Alhamisi. Wa fi riwayatin wa kana la yaqdumu min safarin illa naharan fi ad-duha. Mtume sallam mara nyingi haingii katika safari isipokuwa wakati wa mchana, wakati wa duha. Fa idha qadima bada'a bil masjid fa salla fi rak'atayn thumma jalasa fi. Akishaingia Mtume sallam alikuwa akiswali rakaa mbili ndani ya msikiti, kisha ndio hukaa alayhi salatu wassalam. Mtanipa udhuru kuwa leo nimerefusha sana darsa, so msingeweza kukata katikati, na kisa ni kirefu sana, naona imekaribia saa 8:30. Insha Allah taala katika kikao kitakachokuja tutajaribu kutaja baadhi ya fawaid zinazopatikana katika hadithi hii. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.